Okay, halo mpenzi mtazamaji, kwa majina naitwa Edward Wekesa ama wengi wananiita Okhwa Lupao, spika wa mashinani ama bunge la mwananchi mashinani. Karibu tena kwa kipindi chetu mashinani, lakini leo tumetembelea vijana, nimetembelea vijana hapa hivi, vijana wa college, vijana wenye wako campus. Na unajua siku hizi masomo ndio kila kitu, without education you are nobody. So today we are here to make sure that at least we have one or two things that will encourage our youth outside there. Na hapo mnanisikia? Kabla tujaendelea nataka wajitambulishe tu majina alafu tuende haraka haraka. Tutaanza, huwa wanasema ladies first. Tutaanza na demu alafu labda kwa majina tunaitwa
Majina Purity Mueni.
Purity Purity Mwene.
Mueni.
Nafikiria wakisema Mweni mnajua hiyo lugha gani. Nasema Wiseman, karibu.
Kwa majina ni Gabriel Wafula, youth, kiongozi wa KANU, ile chama ya kitambo.
Asante. Asante.
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Steven Masinde. Kwa kimaarufu ni Steve Kapenda. Hizo za mitandao zote unaweza nipata kwa FB, TikTok, Instagram. FB ni Steve the Kapenda, but hizo zingine Steve Kapenda utanipata huko. Majina kamili ni Steven Masinde.
Asante sana.
Hiyo ni Mluya.
Asante. Sasa ukiongea kwa sababu najua nyinyi ni vijana mna nguvu, unaongea kwa sauti ya juu.
Asante sana. Si ndio?
Wacha kama umekaliwa ama umekula busa.
Ah, si.
Labda umekula busa.
Mimi ni
Tunaenda kwenye mada yetu direct. Tunataka kitu ambacho hao maisha gani wanapitia kwa college. Unajua college iko na mambo mengi. Kuna wengine wanasumbua wazazi, wanauza mahindi huko nyumbani, hata wanalala njaa, lakini hao vijana kwa ule muda nimekuwa nao ni wazuri, sijaona mambo mabaya. Nataka nifungue chambi na huyu kijana ambaye anaitwa kiongozi wa KANU, wa youth wa KANU, mwenyewe wa chama cha mama ama chama cha mama na baba. Kiongozi, life experience in college imekuwaje? Tuambie tu kwa lugha rahisi rahisi, ile watu at least vijana wajikaze.
Okay, vile niliwaambia hapo hivyo majina zangu mnayajua. Nimetembea hapa kwa pilika pilika za hapa na pale, tukasema leo tupige gumzo vile kiongozi amesema. Life ya college, having experience, life ya college si mbaya, ina depend na wewe mwenyewe vile umejipanga. Haswa kuna wale wanafunzi wenye naweza sema huwa wanatoka nyumbani wakijua kiini chenye kimewaleta college. Some of them unaelewa maybe mzazi amefanya 1, 2, 3 things wakuje shule, na actually wakikuja na that mentality life ni easy. But sasa inafikanga mahali mtu anafika shule alafu anaiga wenzake, wanaform a crew ya, for example, wewe uko na makeup fulani, me I don't have, na pengine the time nilitoka home hata sikuwa natumia makeup. So they end up copying that style. Unapata mtu hata anafika mahali mpaka anakuwa na mental torture kwa sababu anataka access kitu fulani yenye hawezi manage. You meet a friend, maybe yeye most kila time every day anaend out with the so-called boyfriend in quotes. Then unajipata pia wewe innocently unaenda hapo kupata mtu yoyote, unaokota takataka yoyote kwa njia kwa sababu unataka yeye pia kuwa anakupeleka lunch. Unajipata uko taabani, the expectations were very high but you end up getting nothing. Unajipata umechanganyikiwa, umeduaa, ushindwe hata uanzie wapi.
Kidogo
Kumbe ilikuwa bahati mbaya umeangukia hata mwenda wazimu. So mimi kitu naweza encourage is that accept who you are. Ile kidogo yenye unapewa na mzazi, you can make friends. It's good to make friends in college. But be very careful with the kind of friends that you make. Usimake to a friend kwa sababu kuna friend. Angalia huyo friend ni mtu atakutoa kwambia, "Hey, we have assignment, let us do it." Meet a friend mwenye when you have a challenge, like pengine hauna hizi 20, 30, 50 bob, anaweza kupea na mkono mmoja. Si ule mwenye atakupea alafu behind your back aanze kukuongelea huyu jamaa kazi yake ni kuomba. Ama upata a friend mwenye ataanza kukuelezea yeye pesa yake anatoa place fulani, Ako na the so called, siku hizi tunasikia wanaita masponsor, barbers and what have you.
Masponsor.
Upate mwenye atakuguide akwambie wewe join barbers, tafuta mbarbers so that tomorrow usilale njaa. Wachana na huyu kijana mwenye atakupea 50 bob, mwenye anakupea 20. Tafuta mtu mwenye at least anaweza kupea. Like mimi the last weekend nilikuwa Mombasa. Next weekend I'm planning to fly to Nakuru. Kumbe hata ni uongo, pengine ni uongo. Some of them may do fake these things. Unaweza fikiria hiyo ndo lifestyle yake, kumbe si lifestyle yake. Anakuchocha alafu wewe na umekuwa blocked, macho huoni, una fight kutafuta mtu and you end up falling in trouble. Ah, thank you. Hiyo ndo naweza nikasema kwa saa hii.
Aya, okay. Asante sana kiongozi wa KANU wa vijana. Wale ambao bado hamjafuatilia, enda pale kwa mtandao Okhwa Lupao Media kwa YouTube, Facebook, unatufollow hapo, utapata so many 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 advices, so many encouragement words from our youth. Na swali lingine nataka kuuliza, kuna haya mambo nasikia unapata kijana kwa ujumla, let me generalize that msichana na mvulana wakiwa ndani. Nasikia pia kuna mambo ya depression kwa ma colleges. Sijui hii depression nayo inatokea wapi? Mbona watoto mnajiwekea depression? Mlikuja kusoma ama mlikuja kufanya namna gani? Hii swali inakuja kwako direct, yeah. Karibu, karibu, karibu.
Asante sana vile niliwaambia jina langu ni Steve Kapena.
Sauti kidogo tu.
Mi kitu naweza sema kwamba kwa kutokana na hii mambo ya depression inatokana tu na mambo ya kuiga mambo ambayo wengine wanafanya na haujafikia hiyo kiwango. So mi ningependa ni kuambia vijana wenzangu wakubali jinsi walivyo, na unapata nyumbani mtu hajiwezi, mtu ako chini kiwango chao hata hawezi fika kitu kama mtu 100, na huyu ambaye ako shuleni amefika kama mtu 200, 500. So unapata akikuja, anaona akikuja shule hataki kuaibika, hataki kuonekana kwa kiwango chini. So unapata inabidi ajikakamue na kiwango chochote ama venye itabidi ndo afikie huyo jamaa. So unarudi shule unapata amepata tu kijana ke wenyewe kazuri kadogo kako kana maneno mengi, kamemkatia, kameingia box. So demo anaendelea kukaa na yeye 2 weeks, 3 weeks, mabeshte zake wanaanza kuingia, wako na watu wako na magari, wako na watu wako na sijui mapikipiki, pesa, wamepewa kila kitu. So unapata pia anakuwa very depressed, anakuwa na mawazo, anakuwa na ile aibu, ndampeleka wapi, unaona? So unapata anaamua kuuliza huyu jamaa, unaweza nisaidia pale fulani. Huyu jamaa akisema siwezi, kuna hivi na hivi, unaweza ngoja, anaona ni too late. So unapata pia mabeshi ile hali venye wanakaa nao, unapata wanamuadvise hivi na hivi, jamaa bana, penye uko na hii saa hii bana haistahili bana, tafuta mtu wa maana mwenye anaweza kusatisfy. So unapata unajua ukikuwa akili yako ni moja na mabesi wako karibu kama wanne watano, unapatia akili tano ikuje kuchanganya, uko tu sure utawashinda. Lazima tu utaingia box kushinda, huyo ni mmoja na hao ni watano. So utasikiza wale wenye wanakupea watano, unapata wenyewe juu wananiambia hivi, mbona wako hivi, juu wananiambia hivi, pia mimi nataka kuwa kama hao. So utapata atakuja aanze kumkemea, kufanya hivi, amtafutie ile njia ya kumtoka. Maybe unaweza pata na amesema mimi I want a good future, a good life with a good person. Kumbe hata anajua jamaa anataka a good future. Na wewe jamaa ameacha ndio ako na life.
Sasa wacha nikuulize swali moja. Naona uko na mambo mengi na unajua kuna mambo ya gender balance.
Mimi ni mtu wa mambo mengi sana.
Nataka tukue very precise.
Yes.
You go direct to the point, you hit on the nail, and then hand over the mic to another favor like that, and then we rotate to make sure that our rotation is successful. So we here. Wewe nao kitu gani unaweza ambia mademu wale ambao wanataka tu masponsor kwa college? Na walikuja kusoma. Neno moja tu. Neno moja tu.
Mi naweza sema kuwa na sponsor si mbaya, but inategemea unakuwa na sponsor kwa ajili gani, kwa nia gani. So kuwa na sponsor si mbaya, but inategemea unakuwa na sponsor kwa nia gani. Maybe kwa kukusaidia kimasomo ama maybe other issues. Like si madem, tunaweza kuwa tunapenda masponsor juu ya pesa, kujinice mambo mengi mengi, but inategemea ni nia gani, ni lengo gani unatoka kwa sponsor.
Mpige makofi. Ameongea vizuri.
So unaona naweza Kwa point yako unapata
Kidogo, sekunde moja, sekunde moja, tuko nyuma ya masaa ama tuko mbele ya masaa?
kuchangia ile zaidi ili kuverify.
Mbele.
We are ahead of our time, okay?
Yes. Ili kuverify that point yenye huyo amesema, kuna aina mingi za sponsorship.
Yeah.
Kuna ile sponsor kutoka kwa familia, kuna ile sponsor kutoka mtu akona roho ya usaidizi. Alafu kuna ile sponsor yani ile yenye yani hata ukiangalia mwenyewe na macho bila kufikiria ume hii ni wrong side. So unapata ule anakuja na hiyo insight ya kusponsor, but she need or he needs something from you ama kukuspoil.
Very good.
Yes.
Hata umemaliza. Amesema kijana amesema vizuri.
The conjugal right.
Yes. That is not a right. You know when you say a conjugal right, the word conjugal normally come when there are two partners.
Two partners, yes.
And these are married couples. Hapo ndio tunakuwa na conjugal right, but hakuna hapa conjugal right. Okay, asante sana, tumekuwa na gumzo na vijana. Leo tulikuwa tumetembelea hapa. Hii inaitwa
Okwa.
Aira College.
Airat College. Vijana mmesikia vile wameongea, chungana na masponsa. Kama ulikuja kusoma, soma. Mambo ya kutaka kujinice, ngoja usome upite mtihani, upate pesa yako ndio ukuje uende ujinice.
Soma maliza ukuje tupige sherehe.
Mambo ya vitu ya bwerere, no. This is Okhwa Lupao Media, sauti ya mwananchi, live from Aira. Thank you.